Yeah.
Ya mabosi imekaaje? Cause ya mabosi inaonekana kama ilikuwa ni project ya mtu.
Yeah.
Mabosi ilikuwa ni project yangu, nilifanya mwenyewe yote. Nilifanya mwenyewe yote, lakini nikaona kuna kitu kina miss, inabidi bosi mwingine aongezeke.
Jux.
Kwa kila nikitafakari nikiangalia mabosi hapa. Wapo mabosi, yeah, mabosi wapo.
Kwa hiyo Dulla Makabila sio bosi, cause Dulla Makabila 3 days ago alienda IG akakichafua, akaweka picha yako, of course akaweka na cover la ngoma yenu ambayo umefanya na Jux, afu akaipigia kama X kwamba haiamini, afu akasema Billnass, nachojua mimi sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja.
Yeah, lakini yeah.
Akaandika waraka mrefu sana, lakini mwishoni akamalizia akasema mimi sinywi pombe, sivuti bangi wala sifanyi chochote kile, lakini popote ambapo tutakutana, chochote ambacho nitakuwa nimekufanyia ujue nimedhamiria. Aliandika waraka mrefu akamtaja mpaka Whozu kwamba Whozu ni kama alimcheki akamwambia asilalamike, lakini ni kama vile madai yake wimbo ulikuwa ni mmeshirikiana kwa pamoja, na yeye kila akiwa anakucheki wewe ulikuwa unaokota simu unamwambia utamrudia, anakutumia miamala kwamba bana kishamcheki director, unamwambia yuko speedy sana na nini, alafu dakika ya mwisho anaona umemvua kwenye ngoma umemweka Jux. Hem, tueleze kwa upande wako nini ambacho kimetokea mpaka imeonekana kama hapa kuna beef ambayo linaonekana sio kiki mpaka sasa hivi inavyoonekana.
Hii ngoma ni kubwa sana kuliko Dulla Makabila. Yaani ni kubwa sana. Sidhani kama hata katika, yani anaweza akakaa kafikia idea kubwa kama hii. Anayo ngoma yake inaitwa Kibosboss, ni kimziki kingine tofauti kabisa. Huu ni mziki, unaona? Kale kawimbo kake ni of course ni singeli fulani hivi, lakini ina kitu, lakini sio level ya mziki huu. Na hizo stories zake za kwamba sisi tukutana, hizo story tu za mikwara kwenye mtandao, kwa sababu mimi ni mtu na address na napatikana, na kama naona ana haraka sana kukutana na mimi naweza kumfuata yeye anapokumfikia alipo, umeona? Wala anaja kuandika kwamba tukutana sijui nini, hizo stories za kitoto. Lakini huu wimbo haumuhusu wala content wala idea wala sio wimbo ambao unaweza kumfit kwa namna yote. Ni wimbo mkubwa sana kulinganisha na yeye. Yaani hakuna sehemu anaweza kukaa. Kwanza hata watu ingekuwa kichekesho kwamba Dulla Makabila anaimba mabosi. Bado.
Lakini Whozu anasema
2040 huko anaweza. Labda 2040 huko 50.
anaweza kaingia kwenye hii idea.
Yeah. Nani?
Anaweza kaingia kwenye 2040 ndio atakuja kwenye hii idea.
Inahitaji jitihada pia, lakini sio kwamba tu ikifika 2040 anaweza kafikia hiyo level.
Hana huo uwezo bado.
Lazima pia kila mwanadamu ana uwezo wa kufanikiwa as much as
Lakini yeye anasema kwenye singeli yeye ni mkubwa kwenye eneo lake. Ina maana hiyo ngoma ambayo unaichukulia.
mmoja kati ya wakubwa kwenye Singeli. Sio kwamba ni mkubwa hivyo pia. Kuna wasanii wengi wakubwa wa Singeli.
Lakini Whozu yeye alithibitisha hapa, tumepiga naye story, anasema ni kweli hii ngoma alisikia na akaona Dulla Makabila hajafit na akakushauri wewe umvue umtoe.
Whozu naye ujue Dulla analia saa nyingine, kwa Whozu ana huruma. Whozu anatakiwa awe na msimamo, au upande wangu mimi ni ndugu yake, achane na mambo ya Dulla Makabila, sijui nani, achane na hatomsaidia kitu. Hizo stories zingine hizo.
Lakini ni kweli kwamba mwanzo mlikuwa mmefanya na Dulla kwa sababu Whozu tumeongea naye muda na clip iko hapa nadhani. Amethibitisha hicho kusema kwamba hiyo ngoma aliwahi kuisikia wakati mmoja studio na alikushauri wewe pamoja na S2 Kids.
Yeah, lakini sio hii sasa. Ya ambayo inamfiti Dulla ni nyingine, kibosi bosi. Hii ni mabosi Kama unaiona ni hii.
Ilikuwa sio hii. Okay. Yeah.
Hii ishatoka. Hii tuko na Jux bwana.
Ladies and gentlemen, we got African boy, that man, Jux right here, straight from Rwanda mpaka kwenye The Switch kakawa.
Si unaona bosi hata anaponukia nini, unajua kabisa mabosi bwana. Yes. Yeah.
Oh yeah.
Inakuwaje mzee wangu?
Bwana, blessings bro.
Unyama?
Yeah, nashukuru Mungu.
Kaa kawaida. Billnass ulikuwa unamalizia unasema?
Yeah, hivyo yani Whozu yeye anabidi abaki upande wangu, achane na hizo stories zingine. Asione huruma eti kwa sababu kaona Dulla analia kwenye interview, maana alinipigia kama da bana Dulla analia nini, imekaaje nini. Sasa muda huo sasa hizi hamna mambo hayo bana.
Kwa hiyo ukikutana na Dulla utafanyaje? Maana anasema mkikutana yani chochote atachokuwa kafanya ndo kadhamiria.
Sikasema atamfuata popote kama yeye ana haraka kuona naye.
Concern yake Dulla si mwisho anasema sijui kuna gharama ameshatumia na nini. Hizo sasa siku zote si ziko kwenye mfuko wa shati tu.
Okay. Kakutumia miamala.
Hata nikuta naye saa 9 usiku hizo zinakuepogi tu.
Okay.